Msajili alitoa taarifa kwa umma akasema kwamba, akasema nini?
Hakutambui.
Kwamba hanitambui, si ndio? Sasa wana hasira kweli kweli. Kwanza hasira yao ya kwanza na mimi ni namna ambavyo nilisimamia uchaguzi wa chama Januari 21, 2025 pale Mlimani City kwa haki kweli kweli. Wana hasira kweli kweli. Sasa hasira yao ya pili ikawa sikwenda kusaini yale maadili, kwa sababu wanafikiri watu wote wanaweza kuwaburuza. Sikwenda kusaini maadili. Hasira yao ya tatu ikaongezeka sisi tulipozindua no reform no election. Mheshimiwa Lissu ndo alikuwa anaongoza kikosi kimoja cha mapambano ambacho Baba Askofu Mwamakula alikuwa amekuja pale kutoa baraka zake na kutunga mkono. Kikosi kingine ikawa kinaongozwa na Mheshimiwa Heche, makamu mwenyekiti. Wakati wanamkamata Lissu, mimi sikuwepo kwenye mikutano ya hadhara kabisa. Nilikuwa kwenye mambo ya mafunzo ya viongozi, kazi za ofisi ndani, sikuwa kabisa majukwani kabisa kwa muda mrefu. Wamemkamata Lissu, tukakaa tukashauriana kwamba hawa wamemkamata Lissu ili kukwamisha mikutano ya no reform no election. Na Mheshimiwa Lissu mwenyewe akatupa baraka kwamba namna bora ya kunipigania haki yangu mpaka nitoke gerezani, mawakili wapambane mahakamani, viongozi mkiweza njooni mahakamani, lakini muhimu zaidi endeleeni na mapambano ya no reform no election. Sasa baada ya kauli ile, kalazimika nitoke ofisini na mafunzoni huko niingie kwenye siasa za jukwaa. Unajua Chadema ni kama timu yenye kikosi kipana hivi, kikosi kipana kweli. Yaani umemkamata Lissu umemweka ndani, anatoka super sub mwingine anaingia, mechi inaendelea. Sasa wakaona wafanyaje? Mechi ishakuwa mechi, wafanyaje? Wajaribu kunikata ngwara, kucheza rafu kwamba hatukutambui. Sasa juzi nilikuwa Arusha pale mjini pale, nimemaliza kuhutubia mkutano. Mheshimiwa Heche akasema kwamba tutakutana kamati kuu tarehe 3 mwezi Juni kuamua hili jambo, tutatoa mwelekeo kwa chama. Wakati nashuka jukwani naenda kwenye gari, vijana wa Arusha wakaja wakasema, sasa hawa wanataka kukushusha usiwe katibu mkuu wa Chadema. Sisi vijana tunasema tunakupandisha zaidi. Kama hawataki tukuite katibu mkuu wa Chadema, tutakuita katibu mkuu wa wananchi. Sasa jana nikawa Karatu pale, na wazee wakanipa ile fimbo pale na ule mgolole pale. Nikauliza watu wa Karatu, mnaonaje hii hoja ya watu wa Arusha? Karatu akasema hiyo safi sana. Sasa niwaulize na Babati, hiyo hoja ya kwamba kama msajili anasema nisiitwe katibu mkuu wa Chadema, nyinyi mko tayari kuniita katibu mkuu wa wananchi? Naomba vidole viwili juu. Vidole viwili juu. Unajua iko hivi. Iko hivi. Katika huu utume huu na utumishi tunaofanya, kuna cheo ambacho kinaitwa madaraka, alafu kuna mamlaka. Mtu anaweza asiwe na cheo, hana cheo, lakini
Wamekata.
Wamekata. Basi kama wamekata tuishie hapa kwa leo.